Ndugu, kaka, dada, jambo.
Kwa majina ninaitwa Moise Bindu, mtumishi wa Injili. Bila kukawia, tusome neno la Mungu. Mezali sura 14 mstari wa 34 a. Haki huinua taifa. Tumejaliwa neema tuzungumzie jambo hili kuhusu maendeleo ya taifa letu. Tufanyeje kusudi kila mmoja wetu achangie kwa maendeleo haya? Lakini swali lenye tunalo hapa ni kwamba kila mmoja ajiulize yale anafanya yanachangia kwa maendeleo ya taifa.
Wakati wanakupatia projet unatumia kwa kiwango kikubwa pesa kwa ajili ya faida yako kibinafsi. Unafikiri kama ile ina contribue ku development ya taifa? Wakati una recruter, unachagua tu ndugu zako na bila hata kujali compétence ya huyu na ule, lakini unaona wakaka, wadada, washangazi, babofu, wa mjomba njo unatia mukazi. Bale bengi ulianzaka nabo kazi, bengi unajua huyu anajua, unabaacha. Ni unafikiri namna gani? Maendeleo itakuwa au hapana?
Wakati unafanya projet unaisoumettre kwa bailleur de fonds, bana kufinancer makuta 50% ya financement unaitumia, ile nusu una fabrique au unjo unautiliser, una tafuta mafacture, una répondre kwa bailleur de fonds. Muweye kiukweli unafikiria umechangia kwa maendeleo ya taifa? Wakati unafanya kazi na wengine unawalipa vibaya pesa, unafanya mamiradi zako, batoto yako wanaenda kumasomo mbali na wengine wakiteseka. Wakati wanalipwa vibaya, juhudi hawana ya kutumika. Unafikiri namna gani nchi itaendelea hivi na yale ambayo unafanya? Wakati unaishi na wenzako, kazi yako ni kuchongea bacollègues, bacamarades kwa bashefu. Unafikiri namna gani nchi itaenda mbele au kazi mahali unatumikia itakuwa vizuri? Nina swali watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi na wenzao watumishi hawapate chochote, pesa zote wanatumia wenyewe, hawana huruma. Kama ungejiuliza mwenzako akirudi atakula nini? Na sasa kwa maendeleo ya kanisa, ya kazi ya Mungu, unafikiri kazi ya Mungu itaendelea na huyu anaenda akirudi na manunguniko, anarudi analala njaa, weye unakula unashiba? Unafikiri namna gani juu ya kazi ya Mungu itaendelea? Unafikirije we ambaye uko nenda kumasomo haujifunzake wewe, we etudia, we mwanafunzi, kisha unapana rushwa kusudi uhame? Unafikiri utajifalia na kufalia taifa kweli? Wakati unataka upande somo kwa rushwa ulipana na mkichwa hamuna kitu. Mambo haya yanakuhusu wewe ambaye unanisikiliza saa hii. Kwa somo ambalo lifatalo tutapana maelekezo kusudi tubadilishe namna gisi tunajikamata ili taifa letu liende mbele. Kwa sababu kwa nini Mungu ametuumba? Kwa sababu wakati tunakuwa na shabaha ya kuprofiter mu wengine, sa vile tuna créer ma relation kusudi tubaprofite, uelewe kwamba watu nao si wajinga.
Watajua yale unafanya ni kusudi wapate faida, kusudi watu waungane pamoja, watu kila mumwana kwa kivyake akiviser maintérêts zake personnel kuliko kuviser maintérêts ya watu wote. Mungu atusaidie wakati tutachambua somo hili upate msaada, ili kwenyi unaona umetembea vibaya ubadilishe. Mungu atubariki, amen. Tuombe. Tunalisifu jina lako kwa kuwa uko mwema, wewe ambaye uliumba mbingu na nchi, wewe ambaye umetupatia uhai. Saidia msikilizaji ambaye amenisikia sahihi ajaliwe neema kufanya examen de conscience, ili wakati tutaanza somo hili apate faida, abadilishe mafikara, abadilishe mwenendo, ili taifa letu, ili kanisa letu liende mbele kupitia jina Yesu Kristo, amen.